Unatazama HVT Channel.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote unapotazama live, nikukaribishe katika kipindi chako kingine, na leo ni siku nyingine. Iwe unatazama mazingira tofauti, uwe Tanzania au nje ya Tanzania, nikukaribishe sana wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana, wewe mtoto, popote ulipo, nikukaribishe sana katika wakati huu mzuri, wakati wa maombi na kipindi chetu hiki cha uzima wa mwili na roho. Popote ulipo, iwe ni mgonjwa au mwenye shida mbalimbali, hapo ulipo, nami ninaamini katika jina la Yesu tutaomba nawe utapona katika jina la Yesu. Kabla sijaingia kwenye maombi, nikuwakaribishe uweze kushare kipindi hiki katika magrupu yako mbalimbali, iwe ni WhatsApp, iwe ni Twitter, iwe ni Instagram, iwe ni Facebook, popote pale ambapo unatumia mitandao ya kijamii katika kuposti vitu vyako mbalimbali au kushare vitu mbalimbali na marafiki na ndugu na jamaa, basi unaweza ukawaambia kwamba kipindi chako cha maombi kimefika, au yawezekana unamfahamu mwenye shida, mwenye changamoto mbalimbali, unamwambia kwamba karibu sana, mtumishi wa Mungu Matajiri yupo live. Nami nikukaribishe sana wewe ndugu yangu, iwe ni mwanangu, iwe ni mama yangu, baba yangu, iwe ni rafiki yangu, iwe ni yoyote yule unayetazama sasa katika jina la Yesu, ninakuamuru uwe mzima katika jina la Yesu. Hata kama una changamoto yoyote ambayo inakugharimu maisha yako, umetoa pesa, umehangaika, sikiliza, kwa kufuatilia kipindi hiki utapokea uponyaji. Mambo yako yalisimama yataenda kukaa sawa katika jina la Yesu. Ninayekuletea kipindi hiki ninaitwa Mtume na Nabii Matajiri, Apostle and Prophet Matajiri. Ninaitwa Mtume na Nabii Matajiri. Facebook ninatumia jina la Mtume na Nabii Matajiri. Instagram ninatumia jina tunatumia akaunti ya New World Update. Tunatumia chaneli tofauti tofauti katika mitandao ya social media, lakini ukisearch Prophet Matajiri unatupata. TikTok kule tunatumia katika jina la Prophet Matajiri. TikTok tunatumia jina la Prophet Matajiri. Ukiingia katika akaunti ya Instagram utakuta kule tunatumia jina la New World Official Video, official update tunazipata kule, tunapata taarifa mbalimbali zinazoendelea katika nchi hii, katika dunia hii. Kuna vitu mbalimbali na ujumbe mbalimbali ambao Mungu anatupa. Hebu kwanza kabla tujapoteza muda wakati huu, twende tukasikie neno letu kwa ufupi, alafu kisha tunaingia kwenye maombi moja kwa moja. Neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Warumi 1 mstari ule wa 28. Kitabu cha Warumi 1 mstari wa 28. Biblia inasema hivi ya kwamba na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Narudia tena, Warumi 1:28 inasema kwamba na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Sikiliza, Biblia inasema kwamba kama walivyofuata akili zao Mungu aliwaacha. Sikiliza, katika shida yako usipaswe kutumia akili yako, katika changamoto yako usitumie akili yako, katika jaribu lako usitumie akili yako. Haijalishi unapitia msongo wa mawazo, nasikia kuugua kwa ajili yako usiku wa leo, nasikia kuugua kwa ajili yako majira haya, nasikia kuugua kwa ajili ya familia yako, nasikia kuugua kwa ajili ya mtihani unaopitia. Mungu yupo mahali hapa na atakutoa kwenye changamoto, atakutoa kwenye mtihani katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati tunaingia kwenye maombi haya, sikiliza, nataka nikwambie Mungu, neno la Mungu linatuzungumza nasi katika kitabu cha Warumi 1:28 ya kwamba wale kama walivyotaka kufuata akili zao Mungu aliwaacha. Sikiliza, hata wakati huu pia usitumie akili zako katika shida yako, usitumie akili zako katika matatizo unayoyapitia, usitumie akili zako katika changamoto. Tumwamini Mungu naye anaweza, mwamini Bwana naye anaweza, mwamini Yesu, maana ndiye aliyemwaga damu yake peke yake. Yeye alikufa kwa ajili yako, peke yake alikufa kwa ajili ya watoto wako, peke yake alikufa kwa ajili ya mume wako, peke yake alikufa kwa ajili ya mke wako. Sikiliza, usikate tamaa kwa sababu umeachwa, usikate tamaa kwa sababu mume amekukimbia, usikate tamaa kwa sababu mke amekukimbia. Mungu yupo na neema ya Mungu.
Iko mahali hapa. Usikate tamaa, umefeli kwenye mitihani. Neema ya Mungu ipo, itafanya uishi na utapata njia nyingine. Usikate tamaa kwa sababu huna ada ya kusoma, au una muda na mwaka umeisha, auelewi unalipia karo ya watoto, unalipia ada ya watoto, utalipia nini? Lakini Mungu ana uwezo, na Mungu ndiye mhubiri mahali hapa. Ni Mungu aliyepasua bahari mbele ya Farao. Ni Mungu ambaye aliyekausha maji wana wa Israeli wakapita. Ni Mungu ambaye jangwani, mahali ambapo hapana tumaini la maji, ni mahali ambapo Mungu alimwambia Musa, piga fimbo hiyo juu ya mwamba na utatoa maji. Nami natamani majira haya ile imani yako ikafanye kazi katika jina la Yesu. Popote ulipo unaponitazama live, iwe unaumwa sahihi, na kutabiria katika jina la Yesu. Na tabiri kwa jina la Yesu, uwe mzima kwenye shida yako. Kuna mtu anatazama live sahihi, unapitia wakati mgumu sana katika changamoto, kwa sababu umekuwa na takribani siku kadhaa unapitia makwazo ya mume wako, unapitia makwazo ya mume wako, unapitia makwazo ya mwenza wako. Sikiliza, adui anaenda kupigwa kwa namna ya ajabu. Unaponitazama hujakosea, bali Mungu ameruhusu nitazame ili uachie faraja kwenye moyo wako na achie tumaini jipya. Sikiliza, Yesu peke yake alikufa kwa ajili yako. Yupo mahali hapa kutetea ndoa yako na amani itarejea. Pokea amani katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yawezekana unanitazama sasa umefukuzwa kazi, hauelewi unaenda wapi, hauelewi unafanya nini. Yawezekana unanitazama sasa umeacha biashara yako imefilisika, adui amekula mpaka mtaji hauna. Neema ya Mungu ikawe ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya kwa damu ya Yesu. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu, na ukastawi na ukawe na biashara mpya kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba kama walivyokataa kuwa na Mungu nafsini mwao, Mungu naye aliwaacha. Sikiliza, popote ulipo, hata kama una changamoto, Mungu anaenda kutenda muujiza. Yesu anafanya muujiza. Yule Mungu ambaye aliyeshusha kwale jangwani anaenda kukushushia baraka zako. Ulikuwa umepoteza tumaini, uone majibu. Neema ya Mungu inaenda kuachia kwenye maisha yako na unaenda kubarikiwa kwa damu ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Damu ya Yesu ikakukomboe, damu ya Yesu ikakuinue, damu ya Yesu ikakusafishe, damu ya Yesu ikakuoshe, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Leo naachia damu ya Yesu. Kuna mtu anapitia changamoto ya ugonjwa ambao unatesa sana maisha yako, umetumia kila dawa, imefika mahali au umemaliza hospitali yote na hujaona tumaini. Sikiliza, hata kama adui amepasua utumbo wako, una operation zaidi ya 7, sasa ninaachia uponyaji. Hizo operation zinafutwa, hizo operation zinafutwa. Hizo alama za visu kwenye tumbo lako zinafutwa kwa jina la Yesu, zinafutwa kwa jina la Yesu. Ule upako ambao Bwana ameniachia, nafuta hizo operation. Kuna mtu mmoja anantazama live, operation inamsumbua. Rapasakata, operation inamsumbua. Sikiliza, hiyo operation inafutwa, hiyo operation inafutwa, hiyo roho ya vidonda kwenye tumbo lako inafutwa. Toka ulipofanyia operation, adui akaweka kama kovu, akaweka alama ya kukutesa. Leo natangaza ni mwisho kwa jina la Yesu. Leo natangaza ni mwisho kwa jina la Yesu. Natangaza ni mwisho kwa jina la Yesu. Toka we pepo ambaye umekaa kwenye hicho kidonda na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya kinabii. Ninaona mtu mmoja anateseka na mtoto wake, aishi magonjwa, aishiwi magonjwa. Kila siku amekuwa akimaliza pesa kwa mtoto wake, na pesa zikiisha anakaa sawa. Ukipata pesa zinaisha. Sikiliza, nakwambia neno moja, nabii kama Bwana asemavyo, na katika neno lake atafanya neno lolote bila kuwafunulia manabii siri zake za rohoni. Nami sahihi ni Bwana, kuna jambo ananifunulia juu yako. Ninaona mama mmoja na baba mmoja mnateseka sana juu ya mtoto wenu, anasumbuliwa sana na magonjwa. Pale mnapopata pesa hamjafanya maendeleo yoyote. Sikiliza, kuna neema inapita hapo ulipo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mama mmoja anatazama saa hii, adui alikuwa Mungu alikuwa amefungua milango ya fedha, milango ya mafanikio. Imefika mahali unaona kama vile Mungu, umeona kama ukame umerudi, hali mbaya imerudi. Sikiliza, Mungu anaenda kukuinua tena. Sio kwamba alikuwa amekuacha, hapana, bali alikuwa anakutengeneza. Unaenda kupokea muujiza mkubwa. Baada ya kumaliza kushika sauti hii, Mungu anaachia muujiza kwako katika jina la Yesu. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Kuna mtu anatazama live sasa hivi, haelewi chochote kwenye mfumo wa maisha yake. Neema ya Mungu ikawe ndani yako. Neema ya Mungu ikawe ndani yako. Pokea neema ya Mungu kwa damu ya Yesu, nimekutabiria na ikawe hivyo katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja anatazama.
Sahi, kuna mtu mmoja ananitazama sahi, ni mwanamke ana kesi kubwa sana, wanashtakiana kwa habari ya madai. Kuna kitu unadai, kuna kitu unadai na una kesi mahakamani, unazungushwa. Nadhani yapita mwaka mmoja sasa, na mwaka mmoja miwili hivi imepita, hiyo kesi haijapata mwafaka mpaka leo. Karabasaka, natamani nitabiri na mtu mmoja, natamani nitabiri na mtu mmoja ananitazama live sahi. Yawezekana ndo kwanza unaisikia sauti hii, lakini Bwana amenifunulia juu yako wewe mama ambaye unateseka na hiyo kesi zaidi ya muda mrefu unateseka. Bwana ananiambia hiyo kesi kwa jina la Yesu itakapoitwa tena mahakamani itakuwa ni mwisho na itafutwa kwa damu ya Yesu. Kuna mtu mmoja ananitazama live sasa hivi, anapata shida sana, ameshaenda hospitali, ameambiwa figo yake ya kushoto imefeli. Sikiliza, huyo ni shetani anataka kukukatisha tamaa. Sasa hii ninaamuru hiyo figo ikawe zima kwa damu ya Yesu, pokea uponyaji hapo hapo ulipo. Kuna namna utajisikia, utaanza kujisikia safi na utapona kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja Mungu ananipeleka mpaka kaskazini mwa Afrika. Kuna mahali ananipeleka kaskazini mwa Afrika. Kuna mtu mmoja ananitazama sasa hivi, kuna mtu mmoja ananitazama sasa hivi kwa jina la Yesu. Sikiliza, umefika mahali umemaliza pesa, mtoto wako umesomesha shule nyingi ambazo na bado kila siku anafeli. Sikiliza, usimalize pesa, bali mtoto unamhitaji Mungu sana ili aweze kubadilisha ufahamu wa mtoto wako, kwa sababu ninaona akili ya huyo mtoto wako imefichwa. Karabasaka, can I prophesy? Natamani nitabiri sahihi, natamani nitabiri sahihi. Can I prophesy? Prophesy. Unaweza ukacomment chini ya video yako, prophesy nabii, prophesy nabii, nami nitatabiri, natabiri, natabiri sahihi. Nasikia kutabiri katika jina la Yesu. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Comment chini ya video yako, sema tabiri nabii, comment tabiri nabii. Nitatabiri juu ya maisha yako sasa. Kama una uwezo ukaandika hata namba yako ya simu ukanitumia kupitia namba inayopita chini ya video yako. Hiyo namba iliyo chini ya screen yako, tuma video, tuma message yako kupitia WhatsApp. Sema tabiri nabii, tabiri nabii, tabiri nabii. Nami kuna neema Mungu itatembea. Sasa hii ninaona kuna kitu kimoja, kuna mtu mmoja sasa hii anasumbuliwa na macho kwa muda mrefu, anasumbuliwa na macho kwa muda mrefu. Pokea uponyaji hapo ulipo, hayo macho yanapona. Kuna mtu mmoja naona jicho lake la kushoto linatoa machozi sana, linauma, na hili lingine linakuwa likiuma. Umeambiwa utumie miwani, na ukitumia miwani bado unasikia maumivu, ukitoa kidogo unasikia afadhali. Sikiliza, sikiliza, nitumie message hapo, sema tabiri nabii. Kuna neema kubwa inaenda kutokea kwenye maisha yako. Tuma kwa WhatsApp, tuma kwa WhatsApp. Naona neema kubwa inaenda kutokea kwenye maisha yako. Hayo macho yanaponywa sasa hivi, hayo macho yanaponywa sasa hivi, hayo macho yanaponywa sasa hivi, hayo macho yanaponywa sasa hivi. Kuna mtu mmoja anasikia kama shingoni nyakati za usiku majira ya saa 8 kama inaenda saa 9 hivi, anasikia kama kitu kinachinja shingo yake kinakatakata, huwa anastuka kutoka kwenye usingizi na akiangalia haoni chochote. Sikiliza, Bwana ananisemesha, Bwana ananisemesha, nasikia kutabiri karabasaka yantarababasika rikosaka rabababa. Unaenda kupona sasa hivi, unaenda kupona. Hilo pepo linalotamani kukunyonga nyakati za usiku, nalipiga kwa moto, nalipiga kwa moto, nalipiga kwa moto katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja sasa ananitazama live, ananitazama live, ananitazama live. Sikia, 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 sikia. Popote ulipo unapotazama live, sikiliza. Kuna mtu mmoja Bwana ananifunulia sasa hii, yuko ananitazama hapo alipo, ameketi peke yake, ana machozi ya muda mrefu. Kuna jambo analipitia, kuna uchungu moyoni mwako, kuna uchungu moyoni mwako. Ili jambo siwezi kulizungumza, lakini una uchungu sana kwenye moyo wako. Kuna mtu amekutendea kitu kibaya sana kwenye moyo wako kiasi kwamba umeshindwa kumsamehe, umekaa na hayo maumivu yanakutesa, ukikaa peke yako unalia. Sikiliza, hebu nitafute kwa hiyo namba nikusaidie, kwa sababu nina mjibu ambalo Bwana amenipa juu yako. Wewe binti unayeteseka kwenye hilo tatizo la mzigo moyoni mwako, hebu liachie, kwa sababu neema yako ya uponyaji imeshafika katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ananitazama, hajawahi tembea, anateswa na miguu kwa muda mrefu sana. Hiyo miguu akitembea inauma na inavimba kila siku. Sikiliza, unapona sasa, inaachia uponyaji katika jina la Yesu. Nyoosha mkono wako kwenye hiyo screen, nyoosha mkono wako kwenye hiyo screen. Sasa hii ninaachia uponyaji, ninaachia uponyaji kwa damu ya Yesu. Nasikia kuona, ninaona vitu mbalimbali vinatoka kwenye miguu yako. Ninaona kama maji yanatoka kwenye unyayo, ninaona kama maji yanatoka kwenye unyayo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Hayo maji yanayotoka kwenye unyayo ndio yale maji ambayo uliota kabla hiyo miguu kuuma, uliota unanyweshwa maji, yale maji yalikuwa ni maji ya maiti. Hayo maji yanatoka sasa hii, unakuwa mzima. Na ninachozungumza sasa hii, baada ya masaa mawili miguu yako itapungua na utashangaa imepunguaje. Ni neema ya Mungu inatembea. Katika jina la Yesu.
Bwana anasema nami sahi matajiri sahi ya kwamba sahi hiyo miguu inaponywa, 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 inaponywa. Na hapo ulipokaa chini kuna vitu vyako vilisimama. Kuna rapa shanta rabasaya. Unayemtazama ni mtu mzima, unamtazama sahi kuna pesa yako imeshikiliwa, pension yako ni kama pesa ya kazi imeshikiliwa. Sikiliza, inaachiwa sahi, inaachiwa sahi. Adui alikuweka chini ili aweze kula pesa zako. Sahi unanyanyuka kwa damu ya Yesu, unaenda kuzipata pesa zako kwa damu ya Yesu. Ninaona, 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 nasikia kutabiri, nasikia kutabiri, nasikia kuona sahi kwa damu ya Yesu. Oh, ramashatarababasaka yantarabasikarabasaya. Nasikia kuona, nasikia kuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu, pokea neema ya Mungu kwa damu ya Yesu. Uwe huru sahi kwa damu ya Yesu, uwe huru sahi kwa damu ya Yesu, uwe na huru kwa jina la Yesu. Ninakutabiria wewe ambaye unayefanya biashara zimekufa kwa muda mrefu, kuanzia sasa navyozungumza biashara zitakaa sawa. Wewe ambaye kazi haupati, kuna mtu mmoja ananitazama ametafuta kazi mpaka amechoka, ameshaenda kwenye makanisa mpaka amechoka. Sikiliza, usikate tamaa. Umefuatilia sana watumishi kwenye mtandao, umeona bado hujabarikiwa. Sikiliza, kuna neno moja ambalo Bwana ananiambia kwa ajili yako, usikate tamaa, usiogope. Wewe mtu ambaye umeteseka na kazi, utasoma Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza, wewe soma mpaka wa mwisho. Mungu ananiambia ni neno lako. Kuna mtu mmoja tu anapitia wakati wa kazi, anapitia changamoto ya kazi, na huyo mtu hana miaka 40 wala hana miaka 30, ana miaka ya katikati hapo, kati ya 31 mpaka 38. Na unakwambia neno moja, usikate tamaa. Unaona umri unaenda, hamna ulichokifanya. Sikiliza, unapokea neema sasa hivi, unapokea neema. Na kuna mtu ambaye ananitazama yuko nchi ya kigeni na nyumbani kwao kuna jambo fulani la kifedha, alafu haelewi anapata wapi pesa. Mungu ananiambia unapokea pesa sasa hivi kwa jina la Yesu. Kwa imani sema napokea, na unaweza ukaandika ukacomment napokea. Kwa jina la Yesu pokea. Kuna mama mmoja ananitazama live sasa hivi, sikiliza. Mungu ananiambia kuna uchawi ambao unajitahidi sana kupambana na maisha yako. Kuna uchawi ambao unajitahidi sana kupambana na maisha yako. Sikiliza, kuna mtu mmoja ambaye anatamani sana akufarakanishe na nyumbani kwako na mama yako, ili usitamani. Bwana ananifunulia kitu kizito sana. Sikiliza, kuna mtu mmoja yuko nchi nyingi ya watu, alafu adui anachofanya anafunga ufahamu wa mama yako, anajaribu kuleta na roho kwenye moyo wako ili usilete upendo wa dhati kumpenda mama yako, na anafunga upendo wa dhati kwa mama yako asiweze kukupenda wewe. Lakini nia yao usije ukafanya chochote, kwa sababu wanaona wanatamani kama kwenye familia wao wawe na uwezo kuliko wewe. Sikiliza, Bwana ananisemesha sahihi, hautabaki kama ulivyo. Unaenda kuinuka kwa viwango vya ajabu. Ninaongea hapa, ninaona majeshi ya wachawi yakiniataki, lakini yanaenda kushindwa kwa jina la Yesu, na yatakufuata kwa jina la Yesu, na yapiga kwa moto, na yapiga kwa radi, na ninaamuru mafanikio ndani yako, naamuru ule ustawi ukawe ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu, ukainuliwe sana, ukabarikiwe sana katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, nimekubariki kuanzia sasa. Wewe umebarikiwa na wewe umeinuliwa. Baba, asante kwa ajili ya watu wote ambao umenipa kibali usiku wa leo cha kuomba nao, nami nimewabariki, nimewainua. Nakataa roho za uchawi, roho za kiganga zinazofanya kazi ndani yao. Baba, nimetabiri juu yao wale ambao wamesema nami, nami nimesema nao. Ninaomba Bwana ukafanye majibu, ukaachie baraka, ukaachie mpenyo. Mungu, asante kwa ajili ya neno lako. Umesema ya kwamba tukuamini wewe, tukutegemee wewe, tusifate akili zetu. Nami Bwana ninakusihi kuanzia saa hii ukamimine majibu na baraka yako. Asante kwa ajili ya ibada kubwa ya Jumapili, tutaenda kukuona kwa viwango vya ajabu. Hata mtazamaji wangu huyu, mwanangu huyu, ndugu yangu huyu, mama yangu huyu, baba yangu huyu, rafiki yangu huyu, ataenda Bwana kuniona, ataenda kukuona wewe Bwana, na tutakuwa wote kwenye ibada ya kesho ambayo Mungu umekusudia. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umetupa, nami ninakubariki wewe katika jina lako, ninakubariki wewe katika upendo wako. Asante hata wewe ndugu mtazamaji unayetazama, Mungu akubariki sana, damu ya Yesu kufunike, uweza wake kufunike. Nimetamani sana ukafanikiwe, na ninatamani kesho nitakuwa mahali hapa kupokea simu za shuhuda. Kuna watu wanabarikiwa. Kesho nitakuwa mahali hapa kusipokea shuhuda. Tutakuwa watu tukisoma comment za YouTube kwa shuhuda, tutasikia shuhuda mbalimbali kupitia YouTube. Kesho tutakuwa mahali hapa kusoma comment. Usisahau, kesho nitakuwa mahali hapa kusoma comment za shuhuda. Kuna watu watatendewa muujiza mkubwa sana majira haya. Kuna mtu mmoja akimaliza ibada hii anapokea muujiza mkubwa, au usisahau kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Kuna neema inakutafuta. Pokea katika jina la Yesu, ukabarikiwe sana. Amen. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri. Usiache kulike, usiache kucomment, pia usiache kusubscribe, pia usiache kushare. Alika watu wengine waweze kufuatilia kipindi hiki. Ni kipindi cha baraka. Ni mimi ambaye niliyokuletea kipindi hiki, ni Naitwa Mtume na Nabii Matajiri, na Mungu akubariki sana. Bye bye. I love you. I love you so much.
Unatazama HVT Channel.